Kwa sasa skuli tayari umeshaachiwa, lakini tumeshuhudia wanafunzi wamepelekwa katika sehemu nyingine, yani wamekuachia, ni kifupi kila mmoja amegawana mbao. Unalizungumziaje suala hili la kwamba wao skuli wanayo lakini hawana usajili na wewe una kila kitu? Unalizungumziaje suala hili kwa jamii ama kwa wazazi wa watoto wao?
Hili swala hata jana, ndugu mwandishi, nilizungumza na katibu elimu mkoa, nikamwambia kwamba mlituahidi mtakuja baada ya siku 4, siku mlokuja kusikiliza changamoto zetu, lakini mkachelewa. Lakini nakupa taarifa kwamba wale watu wameondoka na watoto wengi na wamefungua skuli yao. Nachoogopa mimi na wasiwasi kwamba kule walikokwenda hawana usajili, jengo halijakaguliwa. Lakini sio hivyo tu, na wale watoto, kuna watoto wa darasa la 3 pia wanatarajiwa wafanye mtihani mwakani, waingie la 4 mwakani wafanye mtihani. Kwa hivyo nilimtaka yule katibu wa elimu mkoa awasaidie usajili wa muda wa miezi 3 ya kumalizia mwaka, kwa sababu usajili uliotolewa kwa Maono Nursery School hii Zanzibar School of Hope, walikuja hapa wakaguzi wakaridhika na jengo, ndo wakatutoa kutupa ile license. Lakini kule walikokwenda wale watu sasa hivi hawana license. Kwa hivyo niliomba yeye kama mwakilishi wa serikali ya mkoa alitizame hili ili awapatie japo ya muda. Nilimwambia japo ya muda miezi 3 wamalizie mwaka, kwa sababu Nungwi kubwa, watoto bado wako wengi na skuli zinahitajika zaidi. Mimi nimefurahi kwamba wamepata jengo, alhamdulillah, hili nimefurahi, na nafurahi zaidi kama katibu wa mkoa wa elimu atawasaidia kupata hiyo usajili wa muda, kwa sababu vinginevyo serikali ikija sema oh, kwa nini usajili mmoja umetumiwa skuli mbili, tunaweza tukaingia kwenye hatia.
Tutarudi hapa. Ina maana yote yalotokea bado unawatakia mema, na maanisha kwamba unawaombea wapate usajili ili waendelee na skuli. Kipi ambacho kinakupa ujasiri? Kwa sababu kuna competition hapa baina ya wewe na uongozi mwingine ambao ulikuwepo katika skuli hii. Kwa nini unawatakia mema zaidi na kwa nini unawaombea wapate usajili? Kwa nini?
Mimi nawatizama watoto kwa sababu hata hapo 2015 nilipokuja anzisha hii project, mimi nilikuwa nalo kichwani kuwasaidia watoto wanaotoka katika familia maskini wasoweza kwenda skuli zenye pesa nyingi sana, wapate skuli ambayo itoweza kuleta ada ndogo ambayo wazazi watajisikia watoto wanasoma vizuri. Kwa hivyo pamoja na changamoto zilizotokea, mimi sitizami wale watu wazima wanaogombana na mimi, mimi natizama wale watoto na maisha ya baadaye. Kama unavyoiona Nungwi sasa hivi, kwa kweli nasikitika sana baada ya sisi wazalendo wa visiwa hizi kushikana kufanya hii skuli watoto wakapata kusoma. Leo hii baada ya miaka 20 baadaye watoto wetu wakapata kuchukua opportunity ya kazi. Leo hii naona imekuwa sisi tumeleta balaa, mfarakano, kama watoto ndo tunawatesa. Kwa hivyo jana nilimwambia hasa katibu wa elimu mkoa, na akimpigia simu atakwambia aliniambia yule niwasaidie wale wapate japo ya muda, nilimwambia kwa sababu natizama watoto, future yao, maisha yao baadaye. Watoto kutoka nchi jirani wanaoishi Nungwi wanasoma kwa Mama Kiba, wanasoma Sister Island, wengine wanasoma vizuri, wametulia. Sisi wazaliwa visiwa hivi, sababu tu ndogo ndogo zimefanya tugombane, wafike kukimbia, waondoke.
Hizi ni sababu gani ambazo wewe unazisema ndogo lakini zimekuwa kubwa? Kwa sababu kitendo cha kwamba kugawana mbao ina maana ni suala kubwa. Ni sababu gani hasa?
Sababu ilikuwa kuleta ripoti ya pesa milioni 29 zilizotumiwa kutoka Januari mpaka June ambazo zilikushanywa. Wafadhili walisema ili tuendelee kukulipieni kodi kwenye jengo hili, mtoe pesa, mtuoneshe ripoti na risiti, pesa mmetumia vipi, kwa nini watoto wamefanya vibaya. Hasa pale tu kikaanza chanzo kwamba oh, Koko yeye mbona analeta wazungu, sisi pesa hatupi. Oh, Koko anawachukua wazungu Nungwi, anaenda kujenga skuli Umbuji, Charawe, Kilombero. Lakini wameshangaa skuli ya serikali ya Kivoyoyo. Hivi sasa hivi muulize mwalimu mkuu, muulize sheha, na wajengea madarasa mawili bure.
Okay. Skuli ya Nungwi Kivoyoyo kule Maafa, ina maana wewe unajenga kupitia mfuko wako wewe mwenyewe kwa kusaidia jamii, ama kuna mtu ambaye kakusukuma kutaka kujenga hiyo skuli?
Sina pesa za kujenga skuli. Kwa kweli naomba kama nilivyoomba Jengo hili tukalipiwa na tukapewa vifaa vyote, na pia nimeomba kwamba skuli ya Nungwi ya serikali ya Kivoyoyo ijengewe madarasa mawili, tupewe watu wa kuijenga, na tunajenga sasa hivi. Pia kama unakumbuka ulipolala Mwenge ni jambo nasikitika sana. Okay, ulipolala Mwenge, DMO wa Kaskazini Unguja alinipigia simu akanambia tupeleke dawa pale uwanjani tukatibu watoto wenye maradhi ya ngozi. Nikampigia simu Mohamed Ali Musa Gedi, mshika fedha wa skuli hii, nikamwambia serikali ya wilaya imetaka tununue dawa, uende mwenyewe mjini Mheshimiwa Gedi ukanunue dawa. Nikamtumia listi, akazunguka akaenda kusema kwamba pesa ametaka nzichukue nikanunue dawa za Mwenge nini, lakini usiutizame Mwenge, tizama ule mkusanyiko na wale watu wanaumwa zile ngozi watakuja pale kuwatibu. Hilo ni tatizo. Kwa hivyo hii limo kwenye damu yangu, mimi napenda jamii kuiona na furahi na kupata huduma. Hii imo kwenye moyo wangu, tunapenda tu.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.